Umetenda kwa wengi kwenye maisha yao, nami unitendee jambo jipya. Nimeona umeinua wengi kwenye maisha yao, unitendee jambo jipya.
Unywaji wake umeongezeka kadri alivyokuwa akinywa kiasi kile kipimo au ni ule ule? Waje
Ana uvimbe kwenye
ana uvimbe. Damu na damu ndio bakteria au
damu ndo wanasema kwamba kwenye damu ndo wanasema kwamba ana bakteria.
kwa sauti basi. Kwa hiyo anamsababishia nini? Anakuwa na shida gani?
Yaani alikuwa hawezi kula, yaani hata akila anatapika, na alikuwa ana mwili kwa sasa kama unavyomuona.
Hebu tuone Victoria, mgeuze mtoto msaidie. Oh, jamani. Mwangalia wakina mama maskini. Pole pole mwanangu, pole pole pole. Pole. Ewe mama. Basi mwana. Basi.
Na alikuwa anatembea,
Na?
lakini sasa kuanza kuugua ameanza tena kutembea.
Atembei. Hawezi kutembea jamani. Hawezi kutembea hii. Hawezi kutembea. Lakini kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Kwa hiyo wakati anaumwa tu.
Ni anaumwa sana,
Na
ni anaumwa tu hivi hivi.
anatokea wapi?
Sisi tulikuwa tunaishi hapa Mwanza, lakini hapa umenyeshoki kazi kwa jirani ambapo nafanya kazi Kagera.
Basi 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 basi. Basi basi basi. Basi. Haya, nenda kwa mama. Nenda nenda. Makofi kwa mama. Basi. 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 Usijali mama, umeelewa? Huyu daktari, mama analia. Wote watu wanalia, inachanganya duniani. Watu wa Mungu. Inachanganya. Lakini nawaambia yule jamaa yuko hai. Yes,
Mungu.
Mungu wanataka dini. Mimi nataka nikuambie watu kwenye dini, mimi na nafasi wote ndio. Sasa Mungu la sivyo wafa. Mwambie mwenzako wafa.
Nenda. Mwite. Nenda kwa mama. Mungu wa mtu ni mtu. Kwa hiyo Mungu wako ni Victoria aliyekuonyesha pia. Na Victoria kazi yake imeisha. Kuambia Mungu ndio utumikie sio kazi yake. Yeye amekuonyesha Mungu yupo tena siku nyingi wako kwenye milima na noma kukana kwa udongo, Victoria kazi yake imeisha. Sasa kumtumikia Mungu ile kwa huo ni wajibu wako. Kurudi kwenye dini kwa sababu kule ni kiongozi, sio sababu sadaka nenda. Kazi yetu imeisha sisi. Jamani, furaha sasa. Mama, tulikuwa tunataka Yesu umuone tabibu mkuu, mtu wa maajabu. Ilikuwa nasema haleluya. Mwambie mgonjwa, mwambie jirani, kazi ya Yesu ni kuona aliyekuwa amenuna anaanza kucheka. Maana yeye ni mshauri wa ajabu. Yesu ni mtenda yale aliyojiita katika majina yake: tabibu mkuu, Simba wa Yuda, mtu wa uzima, maji ya uzima, mtenda miujiza. Dini inamkataa Yesu, inasema tupo Mungu anaitwa Yesu, kwa hiyo hawezi kufanya chochote tena, acha kufa ikaisha. Mkristo anajua Yesu alikuwepo, yupo, anazidi kuwepo. Alitenda na kina Petro na kina Paulo, akatenda na kina Elia na kina Elisha, anatenda na sisi leo, anatenda na wengine. In Jesus name. Wao wamepiga mama na mtoto ili mama akauke na yaani, pamoja na changamoto za magonjwa, lakini na mama walimkausha kwa sababu sasa asiponyonya hawezi kupata afya. Umeona kwa simama. Ndio. Wewe unasali wapi?
Mimi kwa bahati nzuri kwa sio
Ndio ni Muislamu. Sasa kile unamkubali Yesu. Na sisi wetu ndio hivi. Mimi sitaki haya Makristo wale. Haya Makristo mimi sitaki haya. Mimi nataka ni wale wanaokataa hilo jina kwamba wanafanya kazi iko chini ya majina yao, ndio walione wakiri kwamba tayari jamani ni kweli. Unaona dada? Sasa unaona hapa wamejaa, walikuwa waganga, walikuwa mashehe, ilikuwa Muislamu, sijui ilikuwa kwa msikiti, ilikuwa sehemu pagani, ndio nao katika kanisa hili. Umeona dada? Kwa hiyo wewe sasa utachagua. Na kama sio tulikuwa tunataka kupigia. Sasa jamani, mbona hujaonekana? Mmoja arudi, sina muda. Ila wewe chagua sasa, kurudi kwa Muhammad au kwa yule uliyemuona. Haleluya. Sema ukweli ni changamoto, mwana wa Mungu. Changamoto huyu mama alikuwa amekata na tamaa. Tembea uje mwanangu. Usisi. Kuna kitu umepata hapo ya akaunti. Yesu akuingiza milioni kama 200. Ili sio furahi. Ina maana watu wanapata uzima na uhai, unazidi hela, unazidi hela, unazidi vyote. Yaani hapa wakina mama mnajijua, hata wanajua kwa mtaumwa. Yaani hata kama ndio ni kuna sio mimi. Uangalie kule, mimi sio sasa ndio kwa wewe. Na ile kwa watoto fulani, lakini kuna mmoja mimi mtoto ulikuwa kwa kwako. Kama kweli hajawahi kuna miaka mingapi. Wewe ndio umejiumba. Aliyekuwa anamtunza akiwa tumboni, anakuja kwenye beseni lake, anamuosha, anamtunza Yesu, ndiye anayekuja yote haya. Kwani maziwa yanatoka wapi? Maziwa yanatoka. Mwezi mmoja ni shughuli kwa maana unajua sheria. Maziwa yote yanaenda wapi? Ya? Yanakuja.
Anyonye mimi avuti anaita tu.
Atoka mdomo. Mmoja, maana ni kama mwaka mmoja na. Wewe endelea kumpa. Nyonya baba yangu. Lakini ndio angalia maajabu. Anajua kitu na yeye anaweka mdomo. Usijali. Baba Mtakatifu Mungu Jehova, nakushukuru kwa matendo yako makuu na maajabu. Huu ni mwanga na hii ni nguvu yako. Mifupa, mishipa, misuli iendelee kupata nguvu katika Kristo Yesu. Huu ni moto wa kufukuza kila aina ya ugonjwa, kila aina ya mateso, kila na vifungo. Mtoto wangu huyu ashangaze wengi, takase na mwoshe kama namna. Bwana mtie nguvu katika Kristo. Baba kushukuru. Ingia mahali pako.
Wewe kupa titi baada ya leo nikubali basi. Ama mimi nakuwa leo nikubali. Njoo basi rafiki yangu. Jamani, unikubali leo. Asante Yesu. Pona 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 pona. Sio angalia miguu sasa jamani. Makofi kwa Mungu. Hebu tuone picha ya kwanza ya juzi ya Jumapili. Hebu tembea. Haya, nenda kwa mama, nenda kwa mama, nenda nenda nenda. Nenda. Haya, nenda kwa mama. Nenda. Tembea, pokea, pokea. Nenda kwa mama. Simama hapo. Nenda kwa mama, nenda. Sifa na utukufu wa Yesu aliye hai. Watu wa Mungu, hizi ndio za Kristo. Hizi ndio za Kristo. Ina maana hawezi kusingepona. Ndio maana kwa damu ishaharibika, si mara hiki, mara amezima hiki, mara ameharibika hiki. Ila kajanja, akana akili. Na wale kwa amefikiria akafanya yani. Kapeleka mbele mbele mbele. Kajanja mno sio na wewe hapana. Haya basi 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 basi. Basi basi mwanangu basi. Kwa fupi labda mtu amemwacha endelea mwanangu.
Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri.
Ulisema shida ilikuwa ni nini? Walisema nini? Kutembea na hiyo kukonda hawezi kula
Walisema ana bakteria kwenye damu.
kwenye damu. Kwa hiyo hawezi kula. Sasa sasa anakuwa amesema wote
Sasa hivi anakula, yaani muda mwingine hadi anailia chakula kabisa.
ha! Sasa bwana, kwa hiyo mtume atakuletea kwa vijana wa Bariadi. Sasa kama mtoto Devota ameanza kula, mtume atamletea chochote. Sasa mimi naona niwe na habari kabla hamjafunguliwa, ndio kitajali. Sasa kama ataanza kula kama mtume atamletea nini? Sasa mtoto ameanza jana nikipakua namaliza. Kana nataka chakula.
Yaani sasa hivi anakula mpaka anashiba, yaani mpaka anakuwa anashindwa kuwema vizuri. Yaani anakula anashiba mpaka zingine inabidi atapike ili ndio akae sawa.
Maskini mwana. Na usema wewe kwa Muislamu. Sasa lakini unaonaje hapo? Unaonaje? Tumwabudu huyu huyu ambaye anajidhihirisha au turudi kule? Na pale kanisa aliazimishi mtu kutumikia Mungu hapa. Uchague wewe kama wewe. Sasa mama, hata wewe uchagua wewe. Unataka unapita. Ulisema mimi nilikuwa Muislamu, na hivi na hivi, waabudu kutumikia. Sasa wewe unaonaje?
Naona tuendelee kumwabudu huyo huyu.
Huyu huyu. Huyu huyu. Huyu. Sasa neno kwa Bwana, kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni Bwana. Sio kwenye imani, ni kwenye matendo yake yale. Mungu akubariki mama. Tuseme basi basi basi. Basi kaka kama nionyeshe. Bwana karibu sana. Joseph. Mungu akubariki. Nani ni nani? Jamani, angalia mkono wangu. Cheki kamanda. Angalia toka kwa jamani. Shida kama zimeharibika. Baba mwangalie mtoto huyu. Ndio mkumbuka. Angalia yule sababu sasa. Walisema hawezi kuona, ameshaingia damu, sijui nini. Uganga wanasema tembea na gari. Hawezi kutembea. Sasa nilikuwa nikimshika angalia, leo anacheka. Ina maana ile leo namna hii. Na mkumbuka mtoto nini? Mtoto nani? Mama, nenda kwa mama. Aliyekuwa hawezi kutembea, nenda kwa mama. Jamani, muogope Mungu wetu. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa hawezi hata kusimama. Wanakwambia mtoto Imeshashindikana, sehemu zote imeshashindikana. Unaona? Jamani, mapiga kwa makofi. Kwa kweli kuna vitu vingine ifike sehemu. Hiyo ndio somo la leo kwamba unaabudu Mungu usiyemjua. Unapoona haya, Bwana anasema hivi, nimewaonyesha haya yaliyotokea ili mpate kusadiki kwamba mimi ndio Bwana na mimi sio mtu anayelinganishwa. Iwezekani kuna kushika tu mkono na wewe angalia, mpaka uweze kusimama, hata kusimama hauwezi. Mama yake kwa wapi?
Huyo
Wacha mama anafurahi maandiko hiyo. Jamani, kumbuka mtu kama yule sio mtu wa kawaida. Mama alikuwa anajua. Mzee. Anakuwa kama ni zaidi.
anakula sana sana.
Sana. Kwa sababu ya kuwa na mimi waachie wewe nyumbani.
Kanisa, piga magoti kwenye skrini yako. Huyo ndio mtoto ambaye tunamwongelea. Kanisa, ongeza magoti, shangwe na vigelegele kwenye skrini yako. Mungu ametendea, Mungu amedhihirisha. Emmanuel, watu wa Mungu, kwa heshima na taadhima, sasa nimkaribishe Dada Fatma. Na leo hii tunamuona mtoto. Dada Fatma, tafadhali simama kama unaweza. Kamera rudi nyuma kidogo ili tuweze kuona mtoto katika uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Tunapoona mtoto huyu ameimarika, afya yake imerudi, tunamrudishia sifa. Dada, hebu tuambie kwanza tatizo la mtoto huyu lilianza
Emmanuel, watu wa Mungu, Mungu pamoja. Tatizo la mtoto huyu lilianza tu kidogo kidogo, alikuwa anaumwa, anakuwa na homa, nampeleka hospitali, wanapima, wanasema malaria, wanampa dawa, narudi nyumbani, mnatumia, zikiisha mtoto anaanza tena kuumwa, tunarudi hospitali, wakipima wanasema ana amoeba, tunapewa dawa, tunatumia, zikiisha anaanza kuumwa tena. Basi ndio ikawa hivyo, yaani karibu kila baada ya wiki tunaenda hospitali. Tulizunguka hospitali nyingi sana hapa Mwanza na kulazwa
baada ya kugundulika na uvimbe kwenye ini, maambukizi kwenye damu ya bakteria
kwa hospitali.
na uwezo kula umeisha. Nini alikuwa maamuzi ya familia? Nini kifanyike ili kuokoa uhai wa mtoto huyu?
Kwa pale hospitali alipatiwa matibabu, ila baada ya kutoka hapa mume wangu alikutana na mfanyakazi mwenzie ambaye ni mtumishi wa hapa anaitwa Victoria. Kwa alishauri na akamwelezea ushuhuda wa hapa kanisani. Kwa baada ya kutueleza, na mimi nikawa tayari kumleta mtoto hapa.
Labda nikuulize
Kama wanavyosema uchungu wa mwana haujuani mzazi.
makofi kwa mama yangu.
Mimi ndo ambaye nilikuwa najisikia maumivu sana kipindi nilipokuwa namuona mwanangu katika hali ile. Alikuwa ananifanya hata mimi mwenyewe nashindwa kula siku nzima,
Hata hiyo sura yangu sio hiyo. Na mimi kudai hela ya sura. Dr. Nyanza alikuwa kwamba mwezi huu wa kubadilisha sura, kuotesha viungo, kuotesha kitu. Sasa si kama hizo. Hebu turudishe sura yake ya nyuma. Tuangalie na picha ya hapa. Umwangalie mtu wa tatu aliyekufa mkono wa Mchina sasa hivi. Tueleze sura ya ile sasa, sio mtu wa Yesu. Unamwona mama eh? Unaona hii ya picha ya pili ya kwanza ile. Kauli ya kwanza ile. Shetani amekuja kuiba furaha ya watu. Furaha na amani. Furaha, kazi ya shetani ni kuiba furaha kwenye ndoa, furaha katika familia, furaha. Huwezi ukadanganya huyu kwamba sura na furaha. Tukubaliane. Ndoa haiwezi kuwa na furaha kwenye picha kama hii. Haleluya. Sasa hizi kuona hizo sura inabadilika, ina maana nuru ya Kristo imemulika. Ila kama ni kura, fika hata mimi nitapata 500. Kwa sababu kama kura shida ndio ya leo. Rudi leo.
Ndio huyu hapa sasa hivi.
Na nywele kuba. Dokta, naomba niangalie nywele za nyuma. Za wiki ile, wiki ya wiki mbili, wiki tatu hizo, wiki mbili nyuma. Rudi kwenye picha tuangalie picha yake ya nyuma. Nataka niangalie ile picha sio amefika nywele zake. Kama nilivyosema ni ya kuotesha mwezi huu wa kuotesha kila kitu kilichokuwa kimeibiwa, kimechukuliwa, kimepotezwa. Mitambo imegoma. Mimi nawaomba tunao wakina mama Lydia huko wakina, hebu muone Dr. Nyanza muongee na Kenneth siku akina mzee kwa nani na nyie mjiorganize tutoe kama angalau kuendelea bana. Umesikia? Hello? Sisi tumeelewa. Tuwe kama mpaka tumefika tumechoka. Kama kuna karo wakina machambulio wanaojipamba madhabahu wanajitoa kila siku maboma. Na wewe uangalie sehemu nyingine ifanye nini? Kwa sababu kama naona mara kwa nani? Hivyo mbona hivi Mungu anatenda hayo? Hata toroli Nyanza mpaka tushauriane tengeneze kastori za mtoto wa kutembea kwa sahihi. Kazi ile ndio tutengeneza. Hakuna jeuri ya kwamba Mungu anatenda haya. Mliona hiyo mama Ijumaa ambaye mtoto wake kwa Mungu. Anayeamini mwezi huu wa kuotesha kichwa kwa kimeharibika amshe mkono.